Promover TV, a home of testimonies.
Kwa hiyo huyu Robert akaniambia twende tufanye uganga pamoja. Unaona? Akasema mbona wewe unaukataa uganga? Uganga ni kitu kizuri. Mbona sisi tunaufanya? Kuna njia nyingi za kufanya uganga, hadi kupiga hela, unaweza kupiga hela kwa kutumia huu uganga. Unaona? Kwa hiyo akaniambia nitakufundisha. Kwa hiyo nikawa nakaa na Robert, akaanza kunifundisha uganga. Sasa yeye kwake ulikuwa sio uganga wa kweli. Ulikuwa uganga wa kitapeli ambao ulinifanya mimi sasa nikaacha hata ule wa ukweli kabisa, kwa sababu nikawa nanogewa na huu sasa wa kupiga hela. Akanifundisha namna ambavyo unafanywa na nitawaelezea, kwa sababu nilishasema lazima nitasimulia ili ulimwengu ujue na watu wengine wapate kusaidika pale popote ambapo labda ulitaka kupigwa hela ama unafikiria ama uliwahi, ujue inakuwaje. Yeye alikuwa sasa, tulitafuta kilinge, tukatafuta ofisi, tukaanza kuweka pale vitu. Kumbuka sijaenda kuchukua ule uganga wa mizimu, nilikuwa sijaenda kufuata. Tukaweka vitu pale ofisini, akaniambia sasa wewe utakuwa unakaa hapo kama mganga. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna magazeti, tukawa tunatoa matangazo kwenye magazeti kwa majina ya majini. Kwa mfano nasema jini Msabia, kwa hiyo natoa tangazo kwamba mimi ni mganga Babu Msabia au Bibi Msabia, kutokana na jini ambalo linatibu. Kwa hiyo nilikuwa natoa matangazo kwenye magazeti wakati ule Kasheshe, magazeti kwa inaitwa Kasheshe, gazeti la Sani, Kiu, Ijumaa, magazeti ya kama hayo. Na nimejaribu tu kuwakumbusha majina magazeti ya zamani. Tunatangaza pale, naweka na namba za simu, watu wanakuja. Wakifika wenye matatizo mbalimbali, kwa kuwa mimi ni mganga wa ukweli sasa, naoneshwa jinsi ya kuwatibu na watibu. Lakini hapo hapo na yule bwana naye anafanya ule wa nini? Wa kitapeli. Inakuwaje uganga wa kitapeli? Uganga wa kitapeli, mganga anapokuita kwenye kilinge chake cha uganga, anakuambia mnatakiwa uongee na mababu na mizimu. Wanachokifanya, kuna ungo ambao umewekwa tunguli. Tunguli ni vibuyu vile vya kila aina, unakuwa umewekwa pale. Katika tunguli moja inakuwa ina shimo, haiko sealed, ina uwazi kule chini ya tunguli. Sasa ile tunguli na katikati ya ule ungo pia kunakuwa kuna tobo. Kwa ile tunguli inawekwa kwenye ule ungo. Na hata kama ule ungo haujatobolewa, tuseme ile tunguli haijatobolewa, kwa sababu anaweza akakupatia ile tunguli ukaipuliza na ukasemea maneno unayoyataka na ukaona kabisa ina dawa, alafu itafunguliwa itawekwa wazi. Sasa kuna mawili, either atairudisha ile ambayo ni nzima, au itategemea sasa, au ataweka ile ambayo ina tobo. Katikati ya ule ungo kunakuwa kuna tobo ambalo limepitishwa mpira wa kumwagilia maji ule, nadhani mnaufahamu. So ule mpira utawekwa kutoka pale kwenda, kama ni chumba ambacho kina kitanda chini ya kitanda, au kama ni chumba cha pili pia inawezekana hata kwenda chumba cha pili ambako kunakuwa na mtu mwingine amekaa. Watakachokifanya, akifika pale watakwambia tuchome udi, utachoma udi, mtaita yale majini na mizimu. Wakati mtaita yale majini na mizimu, watakwambia sema maneno haya, utasema, labda piga makofi, utapiga, labda imba nyimbo. Sasa hiyo inatokana na swaga za mganga tu, anataka akuvutie vipi au akutishe vipi. Baada ya hapo majini yataanza kupanda, yataongea kwenye kile kibuyu ambacho we ulipewa ukinenee ama ukinuizie. Yataanza kuongea, yatakutaja kwa jina, yatakutaja kwa matatizo uliyokuwa nayo. Kumbuka wewe umemwelezea matatizo yako pengine mganga, lakini mara nyingi kwenye ishu hii ya uganga wa kitapeli kunakuwa na mtu tayari ameshakuseti, anakujua. Kunakuwa uko mtaani ama ndugu yako, rafiki yako ambaye yuko kwenye kundi la wale wapigaji. Kwa hiyo anajua historia yako yote, anajua background yako. Au inawezekana ulienda kwa mganga mwingine. Sasa yule mganga yeye hataki kuonekana kama mpigaji, atakutibia akupe dawa, lakini amesha kuchukua maelezo. Alafu yeye atapeleka maelezo kwa mganga ambaye ni mpigaji.
Sio, unanielewa? Yakishafika maelezo kwa mganga ambaye ni mpigaji, kuna namna itatengenezwa ya wewe aidha kwa dawa kukuvuta kwa huyu mganga, au kuna namna nyingine wanafanya kwa yule yule mganga ulikoenda ambaye alikuwa amekutibia labda kweli ama hajakupiga, kutakuwa na mteja mwingine ambaye alipandikizwa. Yule mteja atakwambia kwamba mimi nimempata mganga mwingine mzuri, twende kwa huyu, huyu anajaribu lakini kuna huyu. Sasa kwa sababu wewe ni mshirikina na unataka mambo yako yaende na unaona kweli huku umeenda hajafanikiwa na umekutana na mtu anakuhakikishia kuna mganga mwingine, utatoka na yule, utaenda kwa huyu ambaye wameshampanga, au utarogwa na utaenda kwa huyu ambaye tayari wameshampanga ili wakupige hela. Kwa utakapofika pale, maelezo yako yote utayakuta pale, na kwa hali yoyote utakapokutana na maelezo yako, hata mimi mwenyewe lazima tu ningeamini, si ndio eh? Lazima utaamini ni kweli, kwa sababu utaambiwa kila, na utatajiwa na kwamba ulishawahi kwenda na kwa huyo mganga mwingine, na utatajiwa kama ni waganga watatu. Kuna mara nyingine unaweza kwenda hata waganga watatu au wote hawakupigi hela, wanakupitisha kote huko ili wakuja kukuaminisha huku mwishoni ili upigwe hela. Kwa hivyo utakuja pale, watakuelezea tayari kitakachofanyika. Wataanza kukutoa kwenye mada. Ulienda pale una tatizo la mtoto ama una tatizo la mume, mapenzi ama chochote, watakutoa kwenye mada na kukupeleka kwenye mada za utajiri. Yaani utaambiwa kwamba sasa kwa nini uhangaike wakati unaweza ukapata pesa zako mwenyewe na ukawa na mtu unayemtaka na hivi ukasafiri nje. Watakuvuta kwa namna hiyo. Kwa hivyo na wewe utaanza kuingia sasa. Hapo utaingia either kwa dawa ama kwa upumbavu tu, kwa kuhadaiwa kawaida. Hayo mawili huwa yanafanyika yote. Ukionekana mgumu mgumu pale, unapuliziwa kitu, unatulia mwenyewe, unaanza kusikiliza maelekezo. Kwa hiyo mganga atakwambia kwamba nyota yako iliibiwa na hivi na hivi na hivi na hivi, mbona naona nyota yako hapa, mbona naona hela nyingi, mbona naona vipi? Sasa kama ulijieleza maelezo huko nyuma biashara, atakwambia mbona hela zako zinachukuliwa na mtu fulani, tunataka kuzivuta, tunataka kuzivuta zile pesa zako zote. Sasa wataanza na wewe, wanakuangalia mazingira yako kwanza, una shilingi ngapi, unaweza ukapata shilingi ngapi. Ukiona unapendeza pendeza, unaonekana una pesa, kwa sababu pesa inaonekana kwa muonekano, si unajua eh? Kwa hiyo anakuambia kwanza labda kalete 100,000 ili tuweze kuzivuta hela zako zote. Utakapoleta 100,000 siku nyingine watazivuta. Katika kuzivuta watakwambia labda aidha kuna mambo mawili, kama mpo ndani ya chumba watakwambia toka nje kanunue udi, au watakufunika nguo, unaona. Alafu kutaletwa chombo pale, chochote kile kinachotumika na mganga, akiamua ungo, akiamua kapo, akiamua sanduku la mbao, akiamua debe, akiamua sanduku yale yanatumika na watoto ya shule, ama begi la kawaida. Litakapoletwa pale, utaambiwa uweke zile hela ulizoziweka, ulizokuja nazo. Utakapoziweka kuna namna utakayofanyiwa tena ili wao wapate muda. Alafu lile begi litaonekana limejaa pesa nyingi sana, nyingi mno, nyingi sana. Na alafu utafunuliwa pale ama utaingizwa ndani, sasa utaoneshwa zile hela. Ukishaoneshwa watakuuliza hizi zinaweza zikafika shilingi ngapi, kwa sababu inaonekana umezoea hela wewe, unajua mfanyabiashara na nini. Utakadiria pale makadirio kwamba labda hizi hapa milioni 20. Kama chombo kikubwa watakwambia hapana, hizi ni milioni 100 ama milioni 50 ama 200, inategemea. Kwa hiyo watakwambia hizi ndio pesa zako ambazo huu muda wote uliokuwa unateseka, pesa ndio hizi sasa tumezileta sisi mababu zako. Na labda hapa pia nifafanue vizuri kwa sababu nina lengo la kusaidia. Huwa pia wanauliza kabila, wewe ni kabila gani? Kwa hivyo kwa mfano mimi ndio sasa nakwenda kwa huyo mganga, mimi ni Mngoni ama mimi ni Makonde. Kwa hiyo mzimu utakaoitwa pale ni wa Kimakonde ama wa Kingoni ama wa Kisukuma, inategemea na kabila lako. Na kwa sababu tayari maelezo yako yako kule kuanzia mababu zako na mabibi, ule mzimu utakuita pengine kwa jina la bibi yako ama utajitambulisha wenyewe kwa jina la bibi yako au la babu yako kwa lugha chenu. Kama hujui, kutakuwa na mtu mwingine wa kutafsiri. Wana mambo mengi sana. Kwa hivyo zile pesa zikishaoneshwa pale, utaambiwa hizi pesa ni zako, unatakiwa uje uzichukue siku fulani. Hiyo siku uje na begi, labda uje na kitambaa cheupe, uje na kufuli, au Kufuli utalikuta hapa ama uje na kufuli. Kwa hivyo watakwambia tena hiyo siku inabidi uje. Sasa si ushatoa 100,000, watakwambia labda 500,000 au milioni, unakuja nayo. Na kabla ya kukuruhusu kutoka, watakuruhusu uchukue hela noti mle ndani, ili kwamba wewe uweze kuamini kwamba zile ni pesa kweli. Mara nyingi sana huwa kunajazwa manguo na magazeti na pesa zile ulizoleta wewe na nyingine. Saa nyingine zile ulizoleta zinaweza zikabaki vile vile zikiwa zimefungwa, ili ujue kwamba ni pesa zako sio zile. Kwa hiyo za kwao ndio zinatandazwa mle, wanaita katoo. Kwa hiyo tunaweka katoo pale. Na mara nyingine huwa wana, kama zimewekwa kwenye vibunda, kuna makaratasi fulani hivi ya stationery yale malimi yale ya rangi ya pinki yanafanana na noti za shilingi 10,000. Wanaweza kuchukua yale malimi ya pinki wakayakata usawa wa shilingi 10,000, alafu juu ndio kutawekwa 10,000 moja na chini 10,000 na moja, 10,000 moja pia kutafungwa na rubber band. Kwa hiyo itakapokuwa inatolewa lile bandari la pesa, wewe utaona kama ni pesa kwa sababu kuna pinki huko pembeni. Kwa hiyo utaambiwa chukua hela moja, utaenda kununua kitu chochote utumie, na wewe utaenda kutumia, utaona kwamba kumbe ni pesa. Unaona, utaona ni pesa kabisa kwa sababu umeweza kuzitumia. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Kwa utakaporudi mara ya pili utaleta hela nyingine, alafu watakupea ule mzigo uende nao nyumbani kwenye begi lako sasa wewe mwenyewe. Watakupangia, lakini mara nyingi hawaweki kitu. Ukiondoka utaona begi ni jepesi, majini watakwambia hizi pesa zitaruka, zitaingia mle, utaenda nazo kwa sababu hamna kitu wanachokuwekea. Na mara nyingi wanajitahidi sana kuepuka ushahidi wa kuonesha kwamba kulikuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo watakupa begi tupu, utaenda nalo nyumbani. Watakwambia ulifungue lile begi pale nyumbani kwa muda watakao kuambia, alafu watakwambia uweke pesa sasa kiwango kingine kubwa zaidi ya ile. Kwa mfano ameona wewe ni mwepesi mwepesi unatoa haraka, watakwambia sasa milioni 10 ama milioni 20. Na sasa kwa sababu wewe unajua kwamba hizi pesa zinawekwa tu hapa hapa ndani kwangu, haina shida, utaziweka, utazitafuta hata kama ni za kukodi, za kuazima, za kukopa utaweka. Na wanasisitiza hata kama ni kukopa, kuna watu wao wanauza vitu, unaziweka pale. Ukishaziweka watakwambia funga na kufuli, watakwambia uzifunge. Ukishafunga kufuli, siku nyingine tena watakwambia sasa uende kule mzimuni, kama zilikuwa zinafanyika hiyo kazi nje, au kama ni gesi ama ni kilingeni, watakwambia urudi pale tena. Utakapoenda pale watakwambia ulete ile funguo, utawapa, itabaki pale. Itakapobaki pale, wao either watakwenda kuchonga funguo au watakwenda kununua kufuli inayofanana na hiyo kulingana na funguo zinavyoonekana. Kwa hiyo kutakuwa na funguo mbili pale. Kwa hiyo watakapokuambia hivyo utatoka sasa wewe. Either wakwambie urudi nayo nyumbani au watakwambia ulete mzigo hapa siku ya kufungua. Kumbuka umeweka milioni 20 pale ndani au 10. Watakwambia ulete hapa tuje tuufungue. Kwa hiyo utakapokuja nao pale kuufungua, watakwambia uingize ule ufunguo, lakini watakuwa wameshakubadilishia, wamekupa ule ufeki mwingine tofauti na ule. Au utakuwa umefungua kufuli umeacha wazi. Dakika hiyo hiyo wao watakupa tena kufuli ile ile, lakini kumbe sio ile, wanakupa feki. Wanakuambia funga. Alafu akishafunga kutapigwa dua pale za uongo na kweli, alafu ufungue. Utakapofungua itakuwa haiwezekani kwa sababu kufuli ishafungwa tofauti na ile. Itakapokuwa haiwezekani watakwambia kwamba mizimu imegoma kufungua leo. Kwa hiyo huu mzigo inabidi uache hapa. Au hata kama ukienda nao. Kwa hiyo kitakachofanyika, utaambiwa ufanye kitu chochote cha kukufanya utoke mazingira yale, wao watafungua, watatoa zile milioni 20, 10, 30, 40, 5 ulizoziweka, wanakuibia hapo. Alafu watafunga tena na wewe utaamini kwamba mbona alitoa hazifunguki. Na isitoshe funguo unazo wewe mwenyewe, wakati wanafungua wale na funguo mwingine, funguo unazo mwenyewe. Watakapoomba dua watafungua tena, utaona inafunguka, watakwambia nenda nayo tena nyumbani. Au kuna sababu watakupa tu utakayoacha. Kwa hiyo mchezo utaendelea kukupiga hela kwa staili hiyo mpaka siku either umestuka au wenyewe wameona vibaya, wanakukimbia, wanahama na kilinge, wanazima na simu. Miaka ile kulikuwa hamnaga mambo ya kusajili line. Mtu anavunja line anaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo tulifanya huo uganga wa namna hiyo. Sasa ikafika mahali wale majini wangu sasa mimi nishawaacha, sitaki tena, maana naona huku napata hela kwenye uganga huu wa uongo. Wakakasirika tena. Walipokasirika kilichotendeka, tukaachanishwa na huyu.
Tukaachanisha. Nakumbuka mimi nimewahi kupata kesi ya hali hiyo ya utapeli, nilishawahi kulazwa Buguruni polisi, na nimewahi kwenda Stakishari polisi, na nimewahi kupelekwa mahakamani kwa kesi ya namna hiyo. Lakini Mungu ambaye alijua aliweka utumishi ndani yangu aliendelea kunipigania. Sijisifu, bali ninamtukuza Mungu na kumwaibisha shetani. Ninasimulia ili watu wengine waweze kujua na kuweza kuacha na kujua kwamba uovu hauna malipo zaidi ya hukumu hapa duniani, lakini pia mbinguni. Maana imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Maana hakuna namna ambavyo unaweza ukapata uzima wa milele kama hauna Yesu Kristo. Maana imeandikwa, hakuna jina jingine litupasalo kwalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.